Binafsi na hata walishindwa pia kuangalia vizuri, sijui wahenga, yani hapa walizidi binafsi. Swala kusema mkubwa akosei na ukakutana na yule mzazi.
They were too much. Mkubwa akosei, it's not true.
Jamani, yenyewe kuna wazazi ni very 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 very, I say.
Tutakuja be stubborn. Be stubborn. Unajua be stubborn. Tutakuja tuongee.
Mimi namshukuru hata mimi wazazi wangu, kwa mfano babangu mimi akijua yani kuna kitu amefanya sicho, yani unamuona kuna namna fulani, yani kuna namna fulani anakuomba radhi, unajua tu kabisa kwamba hapa baba anamaanisha kile, yani kuna namna fulani anakuomba radhi, yani hakwambii kwamba mwanangu nisamee, lakini kuna namna na aina ya maneno ambayo anatumia, unajua tu kabisa kwamba baba hapa anajutia kile ambacho ehe.
Oh, I love it. I love it. I love it. Ah, kuna wazee mama.
Hey! Nikuombe, yani nikuombe mimi msamaha mimi over your dead body.
Hey. Na anajivunia kwamba yeye ni Mungu wa pili duniani. Ngoja kwanza tuwape mambo. Jifungua.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mtoto ameshajifungua na mtoto aliyejifungua ana miaka 2. Huyo mtoto aliyezaliwa.
Ah, sasa hivi huyo sijui tumuiteje huyo
Mi sielewi.
maana sijui tumuiteje, maana kama babake si ndio babu wa huyo mama.
Mi sielewi. Tuna yes.
Haya, tumuiteje sasa?
Yaani
Maana sasa ina maana baba wa yule binti atamuita yule pale mdogo wake.
au mjukuu wake. Maana alipaswa awe mjukuu, lakini alichokifanya babu hawezi kuwa mjukuu, sio anakuwa sasa, maana ni mdogo wake, maana baba yake mzazi kazaa na binti yake wa kumzaa, na tunamshukuru Mungu.
Ehe. Lakini sasa atakuwaje mjukuu hili hali? Kwa sababu haitweje yule wataalamu na ndio yani babu kazaa na mjukuu.
Good.
Na mimi ndio maana sitakagi zile tabia za mtu kumuita mwanangu mchumba mchumba, sitaki. Mchumba mchumba, mama anawabonya maziwa, shoga yangu.
Uliza ilikuwaje mpaka babu akazaa na mjukuu?
Sitaki kabisa. Twende kazi.
Baada ya baba na mama kutengana, baba akasema mimi namtaka binti yangu.
Binti yangu.
Akaona sehemu salama ya kwenda kumpeleka mjukuu ni kwa baba yake na mama yake.
Sawa sawa.
Bibi akitoka kwenda shamba, babu anajimenyea kwa mjukuu.
Babu wa ovyo huyo, wa ovyo. Sasa shombo zile.
Tunashukuru Mungu, awamu ya 6 mabinti wakasema, awamu ya 6 akasema mabinti warejee kusoma kutimiza ndoto zao.
Hana haya. Wari
To binti karejea sasa hivi anasoma.
Ai.
Hivi hawa darasa la 7 waliomaliza hawa ndio na binti na yeye kamaliza.
Kwa alikuwa hata sekondari hajafika
Alikatizwa ndoto zake na babu, hata hajafika darasa la 7 nyonyo.
Huyo babu ni babu we.
Ndio tunasema madhila ya wazee wetu. Wazee wetu kitu kimoja watambue kwamba Mungu yupo na mbingu zipo na Mungu ni Mungu wa haki, kwamba huko jehanamu watakuja kuwa kuni, hapa duniani watakutesa wewe mtoto, watakuumiza kisaikolojia.
Ai. He. Ha.
Na yeye si mjeuri. Unakuta babu ni mjeuri au baba ni mjeuri au mama ni mjeuri au ni bibi ni mjeuri, na anakuumiza mtoto wake wa kuzaa kisaikolojia kwa yale yote anayoyafanya.
Dhambi. Asa.
Imagine kama huyu binti ambaye anasema baba yake kaletewa mashtaka na wapangaji wenzie kwamba wewe ukitoka huku baba yako anasalandia mabinti wa kazi na watoto wa wapangaji wenzio wanapoenda chooni. Kwa hiyo hawana amani.
Ndio mababu wa design hiyo.
Ndio mababu wa design hiyo hao.
Ha.
Tunafanyaje shogangu mababu kama hao au baba kama huyu?
Asa kwa sababu hebu ngoja angalie, unajua sasa hivi tunapozungumzia swala no, mimi nakumbuka 2013 2014 nilipata nafasi ya kuwepo kwenye moja ya mradi na tulizunguka maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Watu ambao wanafanya sana vitendo vya ukatili, udhalilishaji, unyanyasaji ni watu wa karibu sana, yani watu wa kwenye familia, au mababu, au wajomba, au makaka, au madada, au mashangazi.
Ni mtihani.
Ndio watu wanaofanya hivi vitendo vya ukatili. Hawa wa nje hawa ni kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu unamwona huyo babu huyo babu ni babu huyo aliyekosea kabisa.
Maana babu ni babu.
Kuna babu mmoja Dodoma, mjukuu wa miezi mitatu. Miezi mingapi?
Miezi 3.
Mitatu, babu kamkula. Miezi mitatu, ataka nini kama si uchawi wanga?
Yaani babu huyo ni mchawi. Sasa na mbaya zaidi,
Na mambo alikuwa hivyo hivyo. Ila wale ilionekana ni mambo ya kishirikina, afu baba mtu anamtetea eti babake mzazi.
baba mtu anamtetea.
Anamtetea babake mzazi.
Sasa kwenye kesi hii mimi nilichopongeza kwenye kesi hii ya babu ya kumpa ujauzito mjukuu wake, baba aliamua kwamba wewe ni babangu lakini nitakupeleka polisi.
I say.
Ila cha ajabu jamii inayomzunguka ndio inayomlaani huyu mtoto, kwa nini umempeleka babako polisi? Na babu alikukuruka amtoe mimba mjukuu, ikashindikana.
No, shame on them. Shame on them. Na ndio hao wabaya, wabaya watu, paka, bundi, njiwa, panya, popo wanatumiwa.
Tuwaulize swali. Tuwaulize swali wazee wetu.
Wangekuwa wao wange nini?
Mnataka sisi watoto wenu tufanye nini?
Ai.
Yaani mnataka sisi watoto wenu tufanye nini katika hali ya mtanziko ambayo mnatusababishia? Tukakutelekeza wewe tusikulee, utasema kwamba mtoto katelekeza mzazi wake?
Sasa na huyu kapelekwa, baba na mama wametengana, shoga yangu.
Imagine.
Angalia kutengana nako kulivyokubaya.
Imagine.
Ndio maana Mwenyezi Mungu hapendi talaka. Mungu akisikia mwanaume anataka kuandika talaka, yani aona dunia yote inatikisika. Mwenyezi Mungu hapendi talaka kwa sababu anaona kuna madhira kama hayo. Baba na mama wametengana. Baba akasema aka mwanangu nitampeleka kwa wazazi wangu. Baba ndio huyo Firauni, Firauni wa kutupwa.
Imagine yule mtoto akikua anasikia kwamba mama yako alizaa na babu yako mzaa baba yako. Hata ingekuwa mzaa mama yako. Imagine yule mtoto anajionaje? Hajioni nuksi, hajioni laana. Hivi wazee wetu mnataka sisi tufanyaje watoto wenu sisi?
Alafu wale wanaomtetea yule babu, wanaomsema huyu babu kaka.
Babu kaka tena.
Wale wale ndio wao watakuwa wa kwanza kumnyoshia kidole kwamba yule mtoto wa laana. Sio, unanielewa vizuri?
Wazee wetu kumbukeni kuna mbingu.
Mimi nakumbuka kuna kisa kimoja kilitokea, kuna binti yeye aliingiliwa kimwili na mjomba wake, yani kaka wa mamake. Nao hivyo hivyo wakasema, oh, unajua huyu hapa mjomba wake, tukienda nani polisi itakuwa sio uzuri, aibu familia, sijui nini nini nini, bla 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 bla. Mtu wa nje kabisa alikwenda kulishikia bango ile jambo. Mtu wa nje kabisa.
Na tunakoelekea Yusa itabidi iwe hivyo. Hakuna kufumbiana macho eti huyu babu yangu, huyu bibi yangu, huyu babangu, huyu mamangu.
Hey, hey. Mama na udugu unakufa.
Tunapoelekea sheria tu ifuate mkondo wake.
Yani mimi kwanza mimi ile tabia ya mtu kumuitaga mtoto wangu eti mchumba mchumba afu unambonya bonya maziwa.
Hakuna cha mjomba, hakuna cha kaka, hakuna cha dada.
I say. Yani sijali, yani sijali utasema nini, lakini sitaki mazoea na mtoto wangu. Mchumba hiyo, mchumba hiyo, mchumba hiyo, vipi mwanangu akaolewe na wewe? Ujana wako umekula na nani, mishavu ishakushuka, ndio wewe uje kuwa mkwe wangu. Sitaki, sikutaki, mkwe nimekukataa, mama mkwe ishakukataa. Aka.